Yo yo, mambo vipi divas and ballers, ladies and gentlemen, ni katika mwezi wa Februari Lokoma TV inakuletea tarehe kama ya leo katika kalenda yako, mambo yaliyojiri, matukio makubwa na watu wakubwa waliozaliwa tarehe kama ya leo. Katika mwezi wa Februari yamefanyika mengi, lakini leo nimeamua kuwaletea historia ya huyu mshikaji. Huyu mshikaji, acha nimwite mshikaji kwa sababu ni mtu mzito kwetu. Kwa watu weusi tunajivunia yeye na tunajivunia mambo yake makubwa aliyoyafanya. Ni rais wa 16 wa nchi ya Marekani. Kwa jina anaenda kwa jina la Abraham Lincoln. Yaani huyu mshikaji, kwa nini tunajivunia watu weusi, ndiye rais wa kwanza wa Marekani ambaye alijitahidi na alifanikiwa kunyamazisha au kustopisha biashara ya utumwa. Yaani yule babu yako aliyekuwa anauzwa kutoka Lindi, kutoka Mtwara, kutoka wapi kote kupelekwa Marekani ili kulima, yeye ndiye mtu wa kwanza mweupe kusema hapana, haya mambo bana yanabidi yatulie na tuendelee na mambo mengine. Huyu mshikaji alizaliwa tarehe 12 mwaka 1809. Huyu mshikaji ndiye pia mtu aliyefanya vita ya kwanza ya dunia kumruhusu mtu mweusi kupigana hii vita. Mshikaji mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi katika meli kupeleka nyaraka, mizigo huku na huku, alifanikiwa kupatiwa boti kupigana, yaani kama marine katika bahari, ili waweze kupigana, yaani kuwa mwanajeshi ambaye atapigana kupitia maji kupigana vita ya kwanza ya dunia. Huyu mshikaji ndiye aliamini mtu mweusi. Tunajivunia na kama Lokoma tumeona tukuletee huyu mtu kwa sababu kihistoria yeye ni legend na tutaendelea kumshukuru, lakini pia historia itaendelea kumkumbuka siku zote. Huyu mshikaji ni mkubwa sana na ni mtu ambaye tutamkumbuka.